Mahakama ya wilaya ya Korogwe mkoani Tanga imewahukumu washtakiwa sita kifungo cha miaka 3 jela au kulipa faini ya kiasi cha shilingi milioni 1 kwa kila mshtakiwa kwa kosa la kuharibu mali ya kampuni ya Saibaba kinyume na sheria. Waliokutwa na hatia ya kutenda kosa hilo ni pamoja na Bashiru Abdallah mwenye umri wa miaka 25, Bakari Amos Anania mwenye umri wa miaka 24, Bakari Ali Muhando mwenye umri wa miaka 29, Ramadhani Haruna Malaba mwenye umri wa miaka 24, Benjamin William Shehoza mwenye umri wa miaka 25 na Abdalla Omari Koko, wote wakiwa ni wakazi wa wilaya ya Korogwe. Imeelezwa mahakamani hapo mbele ya hakimu mkazi wa Korogwe Mheshimiwa Francisca Magwiza, washtakiwa hao sita walitenda kosa hilo la kuchoma basi la kampuni ya Saibaba iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea mkoani Arusha mnamo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka jana katika eneo la Shamba Darasa, kijiji cha Msambiazi, kata ya Mtonga. Hata hivyo, hakimu Francisca Magwiza amesema washtakiwa hao wana nafasi ya kukata rufaa ndani ya siku 30 au kuendelea kutumikia adhabu ya miaka 3 au faini ya milioni 1, ambapo kesi hiyo iliendeshwa na wakili wa serikali Bisara Wangwe.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.